Hivi kweli hao watu wanalalaka na njaa? Amen. Mtu mwenye analalaka na njaa anakuwa mwenye kusamuka. Sijui kama mlishakaona hivyo. Sasa wakati inaonekana mwe mko wenye kuangarangara, lazima mhakikishe na sauti zinaangara. Ninamshukuru Mungu ambaye ametujalia neema sisi wote na kutupatia afya ili tuweze kuwa katika nyumba hii siku ya leo, tupate nafasi ya kumwabudu na tupate nafasi ya kumtukuza. Pia ninawashukuru wazee wangu ambao mmeona kwamba ni vizuri nitumie nafasi hii ili kuzungumza pamoja na wateule wa Mungu.
Amen.
Mungu wangu awabariki.
Amen.
Amen, amen. Ninawashukuru wapendwa kwa kuona jinsi mlishaonyesha sura ya kulinda ukimya ili kuweza kulisikiliza lile neno ambalo Mungu anapenda kuzungumza nasi. Mungu wetu abarikiwe.
Amen.
Lakini acha niulize swali hili kabla ya kuanza neno hili. Nimesikia mchungaji akasema eti alikuwa ameandaa neno la kusema, na neno hili likaonyesha kwamba Mungu wetu ni nani? Amen, amen. Asema Mungu wetu ni mwaminifu. Lakini acha niulize, kwa nini Mungu wetu ni mwaminifu? Ningetaka mtu mmoja anipatie jibu. Kwa nini tunasema Mungu wetu ni mwaminifu? Kitu gani kinamfanya awe mwaminifu? Amen, amen. Ule ambaye ningetaka jibu moja ama majibu mawili. Kwa nini Mungu ni mwaminifu? Naona kidole kule. Kwa sababu hajawahi kusema uongo. Kwa nini hajawahi kusema uongo? Kwa sababu anatenda. Kwa nini anatenda? Kwa sababu anatupenda. Amen, amen. Mumpigie ule Mungu ule mtu amesema kwa sababu Mungu anatupenda. Amen, amen. Hata katika nyumba ikiwa mna wanandoa, mume na mke, kama hamuna upendo hamwezi kuwa uaminifu. Amen, amen. Sidhani kama kuna mtu anaweza kunielezea ikiwa ni mwanaume ambaye anampenda mke wake kweli kweli, anasema huyu mke wangu nimempenda peke yangu, nikamchagua na ninataka kuishi naye, na halafu anaenda kutafuta nyumba ya kando huko pembeni, hii ambayo sasa ni alama ya ukosefu wa uaminifu, anaweza akarudia sema mimi nina upendo na mke wangu. Amen, amen. Sijui mama atanielezea asema, anaweza kusema mimi mume wangu ananipendaka ikiwa ana nyumba za kando pembeni. Kwa sababu ninajua utakuwa unalia, hata hausemi utakuwa unalia. Usipomuona unajua alishaenda huko. Amen, amen. Ikiwa ni mama anakuwa naye anakuwa na kanyumba kakando, ukosefu wa mwaminifu, hakuna namna anaweza kukudanganya we baba kwamba anakupenda. Bwana wetu apewe sifa. Neno ambalo tutalizungumzia leo linasema hivi: upendo wa baba na mtoto. Amen, amen.
Amen.
Upendo wa mama na mtoto. Nikisema mama, nimemsema baba, kwa sababu wote ni wazazi, sivyo? Hakuna mtoto anaweza akazaliwa bila baba na hakuna mtoto anaweza akazaliwa bila mama, isipokuwa sijui Yesu ndio hakuwa katika maisha ya kidunia, hakuwa na nani? Hakuwa na baba. Amen, amen. Lakini tunapotaja mzazi ni kusema kwamba ni baba ama mama. Kwa hivyo neno letu la siku la leo linasema upendo wa mzazi na mtoto. Amen, amen. Na katika upendo wa mzazi na mtoto ningetaka niulize, ni nani? Acha ili ulizo nilitenge vizuri vizuri. Acha nimeliandika hapa pembeni nisiende swati, mtanihurumia wapendwa. Niulize ili ulizo kwa sababu nina kusudi za kuliuliza.
Upendo wa baba ama upendo wa mzazi na mtoto, ni nani anafaidika zaidi? Amen, amen. Kati ya upendo wa mzazi na mtoto, ni nani anafaidika zaidi? Amen, amen. Sijui ikiwa tunakubaliana kwamba ni mtoto ndio anafaidika, basi hata tupepee mikono yetu, tumpepee Mungu, kwa sababu sasa baada ya kufaidika, nani anafurahia zaidi? Nani anafurahia zaidi? Mzazi. Bwana wetu apewe sifa. Naona kumbe humu mko watu wakomavu. Mara nyingi katika upendo mtoto huwa anabeneficie. Baba ameenda kazini. Hivi hapa niwaelezee wapendwa, hapa nilisha expire. Nilisha expire. Kama mshaka sikia mtu ku expire njoo mie. Nilisha expire na kuwa nikilamuka tu nakumbuka kazi, nasikia kama nimekufa. Nasikia kama nimekufa, lakini kwa sababu maskini hana hasira, ninaamka naenda kazini. Amen, amen. Kwa hivyo mzazi huwa anateseka, anafanya kazi kwa kujitesa, lakini matunda ya ile kazi huwa ameifanya yeye huwa hafaidiki. Lakini yule ambaye anafaidika ni nani? Ni mtoto. Minerval, viatu. Ninakumbuka wakati nilikuwa naenda kuuzia vijana wangu viatu, ninalisema na wako hapa. Wakati niko naenda kununua viatu, nikienda nikileta, mimi mwenyewe naenda nanunua viatu ya $10, $15, naweka kwa mguu naenda. Nikienda naleta kiatu ya $50, ananielezea. Unasikia wananielezea, papa, viatu hivi. Unajua kule tunaendaka batatubu. So kwa hivyo viatu wewe urudishe tu kule ulitoa. Amen, amen. Sasa naona kwamba mimi nimenunua viatu ya $10 namletea kiatu ya $50 na hakwenda mkampani, lakini anasema hawezi akavaa. Anataka kiatu ya $100. Nilifika mkipindi siwezi kumnunulia viatu, afadhali nimpe pesa. Kumbe kama alikuwa ya pantalona na viatu, kama tamua kiatu kimoja ale unamwangalia. Amen, amen. Ana beneficie. Amen, amen. Wakati mwingine nikaenda na vijana wangu, tena msichana, nikamuelezea sasa viatu hivi, namuonyesha kiatu, nikasema hiki. Lakini jibu likakuja likasema, papa, hivi viatu vimepitwa na wakati, inaonekana hivi ndivyo viatu mlikuwa mvaa, lakini hivi kwa hii wakati sisi hatuwezi kuvaa. Amen, amen. Ikabidi sasa anataka nini? Kile cha bei ya juu. Lakini lazima hizi pesa utazitoa. Na wakati unaanza kufanya kazi, unaanza wewe mtoto anaanza kufanya kazi, anaanza kukuona we mzazi kama uko na mzuri. Ukimwelezea mwanangu hapa haviendeki. Lakini hao bamuno waseme niko na wasema, hapana. Hapo waseme niko na wasema. Unasikia sasa mzazi anapolia, mtoto anakuelezea, baba uko unanizuru, unanikosesha amani. Hivi natafuta niende nitafutie yangu nyumba kwa sababu unanizuru. Amen, amen. Anasahau kwamba huyu baba angenunua kama nyumba na magari ingelikuwa anaweka ile franga zake atie kumfuko. Lakini ni shomere, anaonekana maisha yake anakuwa ya chini, anakuwa mtu wa kulomba lomba. Lakini hata kama muime akiona tu amekusomesha unapita asema ndio baba yake ya fulani ile, anabakilia tu fier, mimi ndio baba yake ya fulani. Amen, amen. Baba anafurahia. Amen, amen. Upendo wa mtoto na mzazi. Mtoto anabenefisie, lakini mzazi huwa anafurahia. Amen, amen. Baba akiona vitoto vyake viko hapo mbele, viko vinarukaruka, viko narukaruka, hata kama vinamzuru anasikia anafurahi. Amen. Nilisikia Benja analeta majivu, ndio maana analetaka tu makoti. Sasa hanileteagi. Sasa unaona mimi ndio mzee hasiletewi. Mpaka ba mjukuu banavala makoti. Sasa mimi mwenyewe nilizala sivali makoti. Bwana wetu apewe sifa. Sasa unasema baba uandike, baba secretary andike yote tunajua. Amen, amen. Sasa acha tuangalie kitabu hiki. Tutasoma kitabu cha Luka.
Tutasoma Luka 15 mstari wa kwanza hadi 24. Kwa hivyo hii verse hii kitabu inaonekana ni kirefu, tutasoma tu kwa kirefu, na kama tutakuongozana, msomaji wa kwanza aanze, akichoka anaachia mwingine anachukua. Amen, amen. Yule ataona kuwa wa kwanza, acha achukue, aanzishe.
Tusome kitabu cha Luka Mtakatifu 15 mstari wa kwanza hadi 24 yake. Nasema hivi: basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha kumwona, humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, hivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi moja atubuye kuliko kwa ajili ya mwenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furaheni pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Nawaambia hivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi moja atubuye. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, Akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, "Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena." Lakini baba aliwaambia watumwa wake, "Lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. 23. Mleteni ndama yule aliyonona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. 24. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Amena.
Amen, amen.
Amena.
Mungu akubariki ndugu yangu.
Asante sana.
Nilikuwa najua kwamba huenda tutabadilisha badilishana ili tumalize maandiko haya. Bwana wetu apewe sifa. Kama tulivyotoka mkusema kwamba neno ambalo tutalizungumzia ni upendo wa mzazi na mtoto. Amen, amen. Maandiko haya yanaanza kwa kutuonyesha kwamba kama vile desturi ya Yesu, alikuwa anapenda kufundisha watu, na alipokuwa na desturi ya kufundisha watu, sehemu ambapo alikuwa akikaa kila wakati watu walikuwa akizungukiwa na mkutano. Bwana wetu apewe sifa. Sema watu walikuwa wanakuja wanamzungukia, na baada ya kumzungukia wanaanza kumsikiliza. Na wakati walianza kumsikiliza, kitu cha kwanza ambacho kilipatikana hapa ni kwamba alianza kushitakiwa. Na mashitaka ambayo Yesu aliyapata kwa kipindi hiki yalitoka kwa Mafarisayo. Wanasema, jamaa huyu jamaa anaacha watenda dhambi wanamkaribia, wanamgusa, tena wanakula pamoja naye. Amen, amen. Kwa sababu hawa Wafarisayo, hawa ndio walikuwa viongozi wa dini. Walijiona kwamba hawa watu wanazijua sheria za Mungu. Hawa walikuwa walimu wa sheria za Mungu. Na hivi ndivyo ilivyo watumishi wa leo. Wakati watumishi wengine wakiona kwamba mtu ametenda kosa, mtu ametenda dhambi, wanamkonsidere usema huyo muache, huyo hapana. Amen, amen. Lakini acha niwaelezee, ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, ukiona mtu ametenda dhambi usimupushi, kwa sababu ukimpushi unamuelezea uende uangamie. Lakini mkaribie. Hawa wajamaa wakaanza kumkondana Yesu kwa kusema, kwa nini anaacha hawa watu watenda dhambi wamkaribie? Amen. Kwa hivyo Yesu lengo lake halikuwa la kuwapushi wale ambao wametenda dhambi, lakini lengo la Yesu lilikuja kwa sababu ya upendo wa Mungu. Amen, amen. Mungu akaona kwamba mwanadamu amekosea. Mungu akajiuliza, huyu ni muabandone, ni muache? Akaona hapana. Akaamua kwamba acha ni mtume Yesu akuje, azaliwe, akae pamoja nao, ale pamoja nao, anywe pamoja nao, ili apate kuwasaidia. Amen, amen. Acha nikuelezee, ikiwa wewe ni mhubiri, ukitaka kwenda kuhubiri watu, mbele utafute hawa watu wanaishi maisha gani, hawa watu wana matatizo gani. Amen. Ukikuta hawa watu wanapendaka pesa, njoo zinawasomba muda wote, usiwapelekee masuala ya uasherati, kwa sababu wao sio waasherati, lakini kitu wanapenda ni pesa. Amen, amen. Ikiwa hawa watu ni waasherati, sasa unataka kwenda kuwahubiri, Wahubiri swala la utetaji kwa sababu halitawasaidia kitu. Amen, amen. Lakini Mungu akaona kwamba hawa watu wamepotea manjia zote, ikabidi kwa sababu yeye kama mzazi ana ile hali ya upendo, akakubali kwanza amtoe Yesu aye ateseke, aye akufe kwa ajili yetu ili tuweze kupata wokovu. Kwa hivyo wakati Yesu alipokuja, yeye akawaonyesha swala la kondoo aliyepotea. Amen.
Amen.
Wao wanamhukumu kwamba yeye anachangia chakula pamoja na wapagani, watu ambao ni watenda dhambi. Kwa hivyo hao wao wakajiona kwamba sisi sio watenda dhambi, sisi tuko sahihi, lakini hao ni watenda dhambi. Ndio sababu maandiko yanasema jueni ya kwamba ufalme wa mbingu hamutaingia, kwa sababu wale wanataka kuingia mnawazuia. Yesu anawaelezea Wafarisayo. Kwa hivyo ninajua kwamba kila mtu anajua kondoo, na wachungaji wale watu ambao wana mifugo wanajua kwamba hakuna mnyama ambaye anapotea kuliko kondoo. Kondoo ndio mnyama wa kwanza katika kupotea, kwa sababu yeye akinama anaenda, anaendaka, anaenda, akifika jua inampiga. Wakiwa kama walikuwa 10, wao wanajiwekaga pamoja, wanaingiza vichwa, huyu anaingiza mwenzake kusudi wakimbie jua. Wakisha kuchoka wanaondoka tena wanaenda, kitu ambacho wanafanya wakati wanasahau sehemu walianzia safari na wanasahau mahali wamekwisha kufika. Amen, amen. Ndio sababu Yesu akaleta huyu mfano wa kondoo. Sasa Yesu akaanza kuuliza, sema ni mchungaji gani? Wewe ni mchungaji, una kondoo zako 100, na huyu kondoo mmoja amefanya nini? Amepotea. Sasa kwa nini hutaacha hali 100 makumi kenda na kenda kwanza, wewe unatafuta huyu mmoja? Hili lilikuwa jibu kwa Wafarisayo, kwa sababu sasa nyinyi ni Wafarisayo, mwe mko sawa, mnamjua Mungu, mko sahihi. Sasa kwa nini nitawatafuta? Kusudi sasa la mimi kuwa pamoja na hawa ambao mnasema ninakaa pamoja nao ni kwa sababu wao wamekwisha kupotea. Hili ndio lengo la kuwa pamoja nao, ili niangalie namna kufanya nini naweza kuwarekipere. Amen, amen.
Amen.
Hili ni swala la nini? Ni swala la upendo. Bwana wetu apewe.
Amen.
Asema ni nani akiwa kondoo wako amekwisha kupotea na unampata, sasa usije ualike barafiki yako, baba mchungaji, bwana ule kondoo wangu alikuwa amepotea, sasa nimempata, acha kuja furahi pamoja na mimi. Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu alikuwa amepoteza, na kama ulikuwa umepoteza lazima utafanya nini? Utafurahia wakati unafanya nini? Unakipata kitu ambacho ulikuwa umepoteza. Ndiyo sababu Mungu anafurahia ikiwa kuna mtu mmoja anafanya nini? Anatubu. Kwa sababu huyu mtu alikwisha kupotea. Sasa huyu mtu wakati anapotubu, Mungu anafurahi kwa sababu amerudia zizini. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Upendo wa mzazi na mtoto. Wakati tulikuwa watoto, nilikuwa nasikia mama yangu ambaye amenizaa alikuwa ananiita baba. Sikuwa najua kwa nini alikuwa ananiita baba. Katika kukomaa ndio nikaja kujua kwa sababu ya upendo. Amen, amen.
Amen.
Nilikuwa nikienda sehemu, nikirudia ananiita baba, umerudia? Nimerudia. Habari ya safari, safari nzuri, ilikuwaje huko? Anaanza kuniuliza. Naona anaanza kunifanyia tu vitu tuzuri tuzuri. Sasa sikuwa natambua ni nini. Lakini katika kukomaa, kwa sababu sasa na mimi nakuwa na watoto, na mimi nakuwa nafanya yale wazazi walikuwa wananifanyia, nikaanza kujua, oh, wale wa jamaa kwa sababu ya upendo. Mama anakubali ashinde na njaa, anakubali ashinde bila kunywa maji, lakini ile kidogo ambayo imepatikana akuache we mtoto ukule. Si kwamba yeye humu tumbo mna vyuma, anasikia njaa, lakini anasema hapana, kwa sababu ya upendo nimfavorize huyu.
Ndio sababu nataka kuwaelezea vijana, mkiona mnafikia pa hii level mnakuwa, msifikiri hawa wazazi hawakufanya kazi. Hawa wazazi hawa wamefanya kazi kubwa, na wakati wanapopata deception huwa wanalia, hawawaelezei. Amen, amen. Ninakumbuka siku moja mama mmoja akanielezea, sema, baba, ninakuhitaji uje huku, ikiwezekana uje na mchungaji. Nikamuuliza, kuna kwa matatizo gani yenye uko natutafutia mpaka nikuje na mchungaji? Akanielezea hivi, sema mimi ninasikiaga sema wachawi wanakuaga, mimi nasikiaga kwamba walozi wanakuaga. Sasa ninajiuliza, hawa watoto hawa kwa nini hawa wachawi siwaje kwanza wawaloge hawa wakufe, alafu nibakie niko nasema kwamba sijawahi kuzaa ama sina mtoto, lakini nibakie niko kimya, kwa sababu ninataka muje leo hawa muwaombee, kama nikufa wakufe, lakini nibakie kimya. Nikamwelezea mama, unafikia hapo namna gani? Nikamwelezea baba mchungaji, nimechoka kwa sababu nimekata tamaa. Nikaanza kumwelezea, kaza roho, unajua wewe ni mzazi, siku tatamka neno baya, nijue hili neno litawapata hawa, na likisha kuwapata hukalirudishi, kwa sababu Mungu anasikia kulia kwako, Mungu anaona kulia kwako, na yale kilio utaanza kulea na kuleta malalamiko mbele za Mungu, Mungu akiyatenda hata uende kwenye maombi hautakayarudisha. Amen, amen. Kwa hivyo sisi wazazi tuna upendo. Kwa sijui kwa Kifaransa, lakini kwa Waingereza wanasema reflective. Asema kitu ambacho kinarudiliana na kupatia, naona nipatie. Tuko tunaelewana wapendwa? Hiki ndio kitu kiko kwa mzazi. Mzazi anapenda afanye kazi kubwa, akulee, akukomalishe, ukuwe mtu mzima. Wakati unakuwa mtu mzima, ye naye aanze kupata matunda ya ile kazi ambayo ameifanya. Hapana na kuelezea mwanangu, uende kwa baba mchungaji ukaniletee kitu fulani. Ah, mzee bwana uko unanisumbua, niko na randevu zangu. Mzee, mzazi atakaa kimya, lakini acha nikuelezea, anaumia kwa sababu anajua huyu ndio amekuwa miguu yangu, lakini miguu yake haipendi kufanya kazi. Amen, amen. Ndiyo sababu watoto tunataka tuwalee katika maneno ya Mungu. Mkuwe mnajua Mungu anataka nini kwenu. Amen, amen. Upendo wa mzazi kwa mtoto. Huyu upendo haupaswi kuwa sema ni mzazi tu ndio alete upendo, lakini mzazi anategemea apokee nini? Naye furaha ya upendo wa huyu mtoto amuonyeshe kwamba kwa kazi baba aliyofanya na mimi nayapenda. Amen, amen. Lakini acha niwaelezee wazazi, mkwe mnarizika. Hapana kusema mtoto ametumikia cheki yako unataka ile cheki iende kwa mfuko wako. Amen, amen. Hiki ni kitu kinaleta migogoro katika familia. Mtoto akikupatia $100, imba Mungu haleluya. Amen, amen. Akikupatia $200, imba Mungu haleluya. Akikupatia 50, imba Mungu haleluya. Akikuelezea leo sina kitu, rizika. Amen, amen. Kwa sababu hiki kitu ndio kinaleta migogoro katika familia. Mzazi anaosema hivi, nilishakazala mimi ndio nikuwekesewa mtoto, mfuko wako wote nibebe. Mtoto ana projet zake, kwa sababu kesho naye atakuwa mzazi, alee watoto jinsi ulivyomlea. Amen, amen. Akikupatia kadogo, rizika na hapo hapo. Asema mchungaji akikuta kwamba amepoteza kondoo moja, anahakikisha afunge ile nonantinefu. Kama hiyo nonantinefu itabakia na njaa, itashindi iko nalia humo kinyumba kwenye vimefungiwa, kama itamaliza deux jours bila kula, Lakini anahakikisha kwanza aende alete ule mmoja ili hakikishe kwamba amemrudisha zizini. Na hivi ndivyo ulivyo upendo wa Mungu. Amen. Upendo wa Mungu ni sawa sana upendo wa mzazi. Upendo wa mzazi ni sawa sana upendo wa Mungu. Hivi vitu vinaenda pamoja. Mzazi ni representa wa Mungu. Usitegemee muone tena Mungu ashuke hapa. Kama wewe ni mtoto, alishakupelekea Mungu wako hapa kwa dunia, njoo huyu. Yeye Mungu uendane naye kiroho. Fizikma amekupatia mzazi, njoo Mungu wako. Amen, amen. Kwa hivyo mzazi huwa anatumia upendo wake kulingana na ule upendo wa Mungu. Huku njoo kulitoka, huku kwa Mungu njoo kulitoka huu upendo wa mzazi. Amen. Kwa hivyo yeye Mungu huwa anatafuta kwa bidii. Acha niwaelezee kwamba yeye Mungu anatafuta kwa bidii wale ambao wamekwisha kupotea. Amen. Na kisha kuwapata wale waliopotea, yeye hawapokei kwa huzuni, lakini anawapokea kwa furaha. Sema Mungu yeye huchukulia mwenye dhambi tofauti na vile mwenye dhambi anamchukulia Mungu. Amen, amen. Wakati mtu mwenye dhambi yeye akishakuwa anaona tu lake iko sawa tu, hajali. Lakini Mungu yeye huwa interese, huyu njoo kupotea, huyu njoo kupotea. Mungu anakuwa anatafuta njia zote ya kufanya nini? Amtoe huko. Kwa hivyo unakuta kwamba inaonekana kama Mungu njoo anakuwa interese kuliko huyu ambaye amefanya dhambi. Yes, anaona ni kawaida. Amen, amen. Asema mchungaji anapokwenda sasa, akikuta ule kondoo wake amefanya nini? Amepotea. Asema yeye anamnyangula, hata mpeleka tena, asema kamba enda anakokota. Asema na kwa furaha anafanya nini? Ananyangula, anabeba kwenye bega, eko nafukuzia apeleke kwenye zizi. Bwana wetu apewe sifa. Acha tuangalie kitabu cha Waroma sura 5 na mstari wake wa 6. Sijui nani
Tunasoma kitabu cha Waroma 5 mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen. Kitabu cha 5 mstari wa 6.
Mstari wa 6 anasema hivi: kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Amen, amen.
Amen.
Asema unajua kondoo wakati amekuwa amekwisha kupotea, ameenda huko ametembea na hatembeaki kimya, kwa sababu anaendake iko nalalamika. Lengo la huyu kondoo kulalamika, eko natafuta asikie kama wenzake watalalamikia wapi, apate njia afuate kule. Amen, amen. Lakini sasa ameenda huko amelalamika, hasikii sauti. Ameenda huko amelalamika, hasikii sauti. Ameenda huko amelalamika, hasikii sauti. Ameishiwa, anafanya nini? Amechoka. Amen, amen. Asema mchungaji akimkuta sasa ananyangula, anafanya nini? Anabeba kwenye mabega. Amen, amen. Asema kwa sababu upendo kama huyu, Yesu wakati aliona sasa wenye dhambi wamehangaika hangaika, wamehangaika hangaika, hawana tena mwelekeo, sema akakubali afe kwa ajili yao. Amen, amen. Kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu na wengine wale hata hawamjui Mungu. Amen, amen. Hii Sababu ya Yesu kufa. Kwa sababu ya nini? Asema aliona hatuna. Ukishakuwa katika dhambi, nguvu huwa zimeisha. Ndiyo sababu kama vile mchungaji huwa ananyangula kondoo anaweka kwenye mabega, asema Yesu naye akiwa akaya akachukua ile mazigo yetu ya dhambi kwenye mabega akaenda nayo kupanda kwenye msalaba. Amen, amen. Sema kama ilivyo mzazi ndivyo ilivyo Mungu naye. Ikiwa wewe ni mzazi, mtoto wako ameenda njia zisizo nzuri, amekukatisha tamaa, amekuhangaisha, ukiona anarudia, anarudia, sema baba, yeye baba hangaikagi tena, sema wewe si jana ulifanya hivi, na juzi ulifanya hivi, na juzi kutu ulifanya hivi. Lakini baba anasema umerudia mwanangu, karibu nyumbani, bado kitanda chako kiko, mablanketi zako zingaliki hapo, hatuyazitupaka, karibu. Amen, amen. Hii ni upendo wa mzazi na mtoto. Mjue kwamba beneficiaire sana wa upendo huu ni mtoto. Mbele za Mungu beneficiaire ni sisi. Amen, amen. Mungu akitaka anaweza akatuacha, hajapoteza kitu, hajapungukiwa na kitu, hatutabadilisha kuwa Mungu, hatutamfanya we asivyokuwa, yeye iko vile vile. Lakini wenyewe banakuwaka ba perdant kila wakati ni sisi. Ndio sababu tunapaswa kuangalia ule upendo ambao Mungu anatupatia sisi, tuchukue na valeur. Ikiwa wewe ni mtoto unaona bado mzazi anakupenda, chukua huu upendo wa mzazi upatie valeur. Hapana kupatia upendo alafu kuwe unamuona kama amekosa vya kufanya, unamuumiza. Amen, amen. Acha tuangalie kitabu cha Sefania sura 3 mstari wake wa 7. Kama kuna mwenye alishafika tusome mstari wa 7. Na mwingine atuangalie 17. Sefania 3.
3, kitabu cha Sefania 3 mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema hivi: na alisema, hakika utaniogopa, utakubali kurudiwa, ili yasikatiliwe mbali makao yake.
Amen, amen, amen. Inaishia. Mungu anasema kuna neno la kusema hakika. Hili neno la hakika ni neno la kuinsiste, ni neno la kushurutisha. Amen, amen. Yeye Mungu anasema lazima tutamuogopa, kwa sababu Mungu akitaka kutukatilia mbali atatukatilia mbali. Amen, amen. Lakini kitu ambacho Mungu iko nafanya hapa, iko natupatia bahati ya pili. Ametupatia bahati ya kwanza kwa sababu tumetenda dhambi, Yesu Kristo amekuja, tumepata wokovu. Baada ya kupata wokovu tena tunarudia katika dhambi, lakini Mungu anaendelea kutupatia bahati ya pili. Amen, amen. Kwa hivyo ikiwa tunaweza kupoteza hii bahati ya pili, tujue tunapotelea. Ninajua kama kuna mtu alishaka kuwa sehemu pale wanafuga nguruwe. Unaweza ukabeba, unabeba nguruwe, unasema niko napenda nguruwe wangu awe clean. Unauza sabuni, unaleta maji, unamsukulu, unamuogesha, anang'ara. Hasa kama ni ule wa mweupe anakuwa kanang'ara pe pe pe. Amen, amen. Sasa hapa mimi nashangaka kwanza, nguruwe zote za hapa ni za mweupe. Siaonaka nguruwe mweusi hapa. Amen, amen. Asema nguruwe anatakata sana. Lakini kuna kitu ambacho kinafanyika. Huyu nguruwe baada ya kumwogesha na sabuni, ukimwonyesha vimaji vyenye kuwa na matope, anafika mule tena anaanza kujigeuza. Amen, amen. Maisha ya mwanadamu. Amen, amen. Sasa Yesu katika kuleta hii mfano akatupatia mfano. Asema kulikuwa baba mmoja alikuwa na watoto wake wawili. Asema mmoja akamwelezea, baba unipatie yangu pale. Sasa swali langu linakuja, wakati huyu baba alikuwa anatumikia hii mali yake, anaanza kudaiwa na mtoto, nipe yangu sehemu, alikuwa hapo? Huyu baba alienda Kampani yepeke, akalima mashamba yepeke, akafuga manguruwe zake yepeke, akafuga ng'ombe zake yepeke, akafuga mbuzi njo yepeke, anakuya anamzala. Wakati anamzala huyu, anaona sema naye anakuwa dume, anaanza kudai nipe yangu. Eske alikuwa hapo penye balitumikia? Kwa sababu ya upendo wa baba. Huyu baba akakubali wa tukatiane, anamkatia, anampatia. Amen, amen.
Amen.
Baada ya kumkatia, anaenda kwa sababu hakuchoka, akaenda anachukua yale mali anatapakanya tapakanya. Asema vitabu vingine vilisema kwenye uasherati na wengine nasema kwamba kwenye anasa. Mimi sitaenda kwa kitabu kilisema uasherati, lakini naenda kwenye anasa, kwa sababu hili neno la anasa linazungumzia mengi kuliko uasherati. Anasa, mnakula, mnakunywa, mnakulewa, mnakuvuta, mnakutembelea magari mazuri, mnakuwa uasherati, mnakuwa sijui nini na nini na nini, vinakuwa vitu vingi ambavyo vinajichanga pamoja. Amen, amen. Sema huyu kijana alienda anapakanya hizo franga, anapakanya, anatapakanya, akajikuta hana kitu. Sasa njaa imekuja. Wakati njaa ilikuja, akaona hata mwelekeo. Asema anaenda kwa mwenyeji. Alipofika kwa mwenyeji, akamuelezea, baba unipatie kazi. Na anamuelezea, unataka kazi? Nguruwe njoo hizo, anza kuzichunga nguruwe. Maandiko yanatuonyesha kwamba huyu kijana alipokuwa anachunga hizi nguruwe, maandiko hakusema kwamba alikula chakula cha nguruwe, lakini alitamani na hakukipata. Amen, amen. Alitamani ningekula hata kwa hii chakula ya nguruwe, lakini hakuruhusiwa. Mateso yakawa yamempita, akaamua mimi nirudi kwa baba. Amen, amen.
Amen.
Mimi nirudi kwa baba, kwa sababu kwa baba kuna wafanyakazi wanakula, wanakunywa, wanafurahia. Sema lakini kwa kurudi kwa baba mimi, kwa sababu nimemkosea, mimi nitaenda nimuombe msamaha, nimwelezee baba, nimekosea, unisamehe. Nasema katika kukosea kwangu mimi nitamwelezea baba kwa sababu nimemuumiza, asinihesabu kama mwanawe, lakini aniingize na mimi katika tu hawa wafanyakazi, na mimi nianze kuprofite yangu, nifanye kazi, kama atanilipa anilipe jinsi anawalipaka, nipate na maisha kuendelea. Amen, amen. Sema lakini huyu kijana alipokuwa anarudi nyumbani, kabla hajafika, baba yake akamuona kwa mbali. Sema baba, kwa sababu ya upendo, baba hakuangalia anafanana namna gani, baba hakuangalia manguo amevaa, baba hakuangalia zile mali zote alipopewa na kwenda kuziharibu, lakini alifukuzia, akaenda akamkumbatia kwa upendo. Asema akamweka kwenye shingo, akamrudisha nyumbani. Asema akamwelezea, baba, nimekosea, mbingu nimekosea, na wewe pia nimekukosea, usinihesabu kwa mwana. Lakini baba akamwelezea, nimekuisha, wewe umerudi kwa baba yako. Akaita wafanyakazi, nendeni mlete manguo ya mzuri. Akaenda akaleta manguo mzuri, akamuvika. Asema mlete na pete muweke vidoleni avale vizuri. Akaleta mapete wakamuvika. Asema baada ya kumuvika, akasema mchinje na ng'ombe sasa, mwana mtafute ule wa kunona vizuri, tusherehekee. Amen, amen.
Amen.
Hivi ndivyo ilivyo. Asema huko mbinguni nako kuna sherehe wakati mtu mmoja anatubu. Amen, amen.
Amen.
Acha nikuwaelezee wapendwa, sisi ni wana na Mungu ni baba, lakini sisi tunakosea kila siku. Mtu hapa akidanganya kwamba mimi sikosea, amejidanganya. Basi ikiwa mimi sikukosea leo, nilikosea jana. Ikiwa nimekosea jana, sikukosea jana, nilikosea juzi. Ikiwa sikukosea juzi, nilikoseaka hiyo miaka iliyopita. Amen, amen.
Amen.
Na sijui kama huku kesho pengine nitaamka namna gani, sijui kama nitakosea. Amen, amen. Kwa hivyo sisi ni wana, tumekosea, lakini Mungu bado anatupenda kwa sababu sisi ni watoto na kwa sababu yeye ni mzazi. Amen, amen. Wapendwa, acheni tuyafikirie maisha yetu, tuangalie, je, kama watoto tunatembea kulingana na vile Mungu anavyotaka?
Na ikiwa hatutembei kama anavyotaka, je, Mungu anaumia ama haumii? Jiulize, wewe ni mzazi, ikiwa mwanao amekosea, unaumia haumii? Na ikiwa unaumia, unataka mtoto wako afanye nini? Mzazi huhitaji mtoto akulipe, huhitaji mtoto afanye nini, lakini kuna kitu kimoja unahitaji kutoka kwa mtoto, ni wakati anakuelezea baba unisamehe. Acheni tuangalie maisha yetu, tunaishi namna gani? Je, tunatembea jinsi Mungu anavyotaka? Tunafanya mapenzi ya Mungu? Turudi kwa Mungu, tumuelezee Mungu sisi ni wadhaifu. Maana Paulo hivyo ndivyo anasema, sisi wote tumetenda dhambi na tukatengwa na utukufu wa Mungu, lakini tutaokoa kwa sababu ya neema. Na neema ni nini? Neema ni pale tunajitambua na tunarudi kwa Mungu tukimwelezea Mungu wetu tumekosea, utusamehe. Turudi kwa Mungu tumwelezee Baba utusamehe kwa njia moja na nyingine. Tusifikiri wakati mwingine kwamba yule ambaye amezini ndio ametenda dhambi, yule amesema uongo ndio ametenda dhambi. Madhaifu yako mengi, hata uvivu. Esi unamfanyia Mungu kazi kama inavyotakika? Umemwamini Yesu Kristo, lakini sasa umekuwa ndio mvivu wa kwanza. Biblia inatuelezea kwamba alaaniwa anayefanya kazi kwa mikono miregevu. Msiwazie asema alikuwa anasema kazi za company, alikuwa anasema kazi za Mungu. Utamuonyesha Mungu kazi gani unazifanya? Ni nini utamuonyesha? Utamuelezea nimeamini, nikibatizwa, baada ya kubatizwa nikaanza kulala, nikienda kwenye ibada, ninatoka, tunafanyia saa 2:30 tunarudia. Hizi siku zingine unafanya nini? Hizi saa zingine zote unafanya nini? Katika maisha yako ya Ukristo unafanya nini? Na Mungu wetu atubariki. Amen.